Jina langu Ndetaniswa Zadoki Kitomari, naendesha biashara ndogo ya ukulima hapa Arusha. Ili kupata maji safi ya kunywa, tunahitajika kuchemsha maji kwa msaada wa kuni. Kwa kuwa kuna miti kidogo, tunahitajika kutembea mbali sana kukusanya kuni za kutosha ambayo si salama kwa watoto wangu na mimi mwenyewe. Kwa hivyo, wakati niliposikia biogas mara hiyo, nilikuwa na nia ya kuboresha maisha yangu na ya familia yangu. Huu mtambo wa biogas unazalisha gesi kutoka kwa kinyesi cha ng'ombe. Hii gesi inatumika kuwasha taa nyumbani na kwa kupikia. Kupata hii gesi pekee inahitajika kuzalishaji samadi ya ng'ombe wangu wawili. Mabaki ya kinyesi baada ya kutosha gesi ni mbolea yenye rutuba sana kwa juu ya ardhi yangu. Tunakuza mboga nyingi na zina ubora zaidi kuliko kabla ya. Tunauza ziada sokoni. Mapato ya ardhi yameongezeka mara mbili zaidi tangu ninatumia mbolea na haja ya kutumia madawa ya kuulia wadudu imepungua. Kuni zilifanya jiko kila wakati kujaa moshi. Sasa tunaweza kupikia kwenye jiko safi bila madhara ya afya yeyote. Bila shaka mtambo ulikuwa ni gharama kabisa, lakini umenisaidia kuzalisha kipato kizuri, hata umeniwezesha kununua taa ya biogas. Hizi taa ni bora zaidi kuliko taa za mafuta ya taa nilizowahi kuwa nazo.
Kufanya mazoezi kwa sasa hivi ni rahisi sana.
Ninajivunia niliamua kuwekeza mtambo wangu wa biogas. Biashara yangu na familia yangu ziko bora zaidi. Tuko na jiko safi na mashamba ya kijani. Ukifidii kutoa hewa ukaa, hata majirani zangu watapata ufungaji wa biogas kuboresha maisha yao.